Wakandarasi wanaojenga mradi wa reli ya kati ya kisasa SGR wameamua kuichonga baadhi ya milima katika maeneo ya wilaya ya Kilosa ili kuiepusha reli hiyo kukumbwa na athari za mvua ambazo mara kwa mara zimekuwa zikiharibu miundombinu hususan msimu wa masika. Robert Mayungu na taarifa kamili.
Hili ni moja la eneo katika maeneo ya Kilosa ambapo hapo chini panapita mto Mkondoa ambao umekuwa ukileta athari kubwa. Nimezungumza na mhandisi katika ujenzi huu wa reli hii mpya ya SGR kuhusiana na kwa nini wameamua kupitisha huku.
Ili kuhakikisha hatupati tena athari za mto Mkondoa ambao kwa reli yetu ya zamani ilikuwa imepita chini kulingana na teknolojia wakati huo, ilikuwa inaambaambaa na kingo za mto ili iweze kupita kwa kasi ile waliokuwa wamesanifu wakati ule mpaka Dodoma, kwa sababu ya hali ya teknolojia wa miaka ile ya 1900. Lakini kwa sasa tuna teknolojia ambayo inatuwezesha kusanifu madaraja makubwa ambayo tunaita viaducts. Teknolojia inatusupport au inatuwezesha kusanifu matundu, kuchoronga milima. Ndio maana tumesanifu katika hali hii kuchoronga milima hii, treni yetu ipite mbali na athari za mto Mkondoa.
Aidha, baadhi ya wajumbe wa kundi hilo maalum la wabunge pamoja na mwenyekiti wao wanazungumzia manufaa ya mradi huo kwa Watanzania.
Msingi wa ziara yetu sisi tulikuja kuangalia sustainability, yani ubora na uendelevu wa mradi. Kwa kweli, kwa ujumla, kama mwenyekiti na kamati yote kwa ujumla, tumejiridhisha kwamba mradi wa SGR, yani Standard Gauge Railway ambao unaendelea, ni mradi ambao una viwango bora.
Kwa mradi huu wa SGR kuweza kupita maeneo haya, tumeona kwamba utaleta faida kubwa sana. Kwanza unaenda kuunganisha, una connectivity kati ya maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Kilosa na sehemu.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.